Hallelujah. Kaketi. Yesu Kristo atukuzwe. Hallelujah. Ki kanuni na ki kalenda, leo ni siku ya Ijumaa Kuu, si ndio? Ambia mwenzako inaitwa nini? Kwa nini ni happy Good Friday au? Mgeukie mwenzako mwambie heri iwe katika siku hii ya Ijumaa Kuu. Mwambie heri iwe kwako. Mgeukie tumwambie heri. Kwa sababu hii Ijumaa Kuu isingekuwepo katika hii dunia, sijui wengine tungelikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shortly and briefly, nataka nizungumze concept ya damu ya Yesu au concept ya damu in general. Alafu tutaiona ikitu kilimia au kutusaidia jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. We are not here to cry, we are here to celebrate the power of the blood. Mwambie mwenzako nilichosema. Mgeukie mwenzako, mwambie mtumishi amesema hivi. Sawa eh? Kwa tuame kwenye mapokeo na mitazamo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi we are here to celebrate the power of the blood. If it was not the blood, kama isingelikuwa damu. Okay. Kiandika andika tu nguvu ya damu. Nguvu ya damu. Naomba nisomee Waebrania 12:24. Sasa nitakapokuwa naeleza hii concept ya damu kwa dakika kama 30, ukiona kuna maeneo Roho Mtakatifu anakuambia katika ile eneo unahitaji upeleke tu damu. Take note on that. Sawa eh? Take note for that. Tuende Waebrania.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Biblia inasema Yesu aliye mjumbe wa agano jipya. Yesu aliye ambassador. Maana yake mjumbe ni nafasi ambayo inawakilisha kiti chenye mamlaka zaidi. Kwa Yesu, yeye aliye mjumbe anayemwakilisha Mungu katika kiti chake cha enzi katika agano lililo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya agano jipya kuna safari ambayo ilikuwepo mpaka katika agano jipya. Na katika safari hiyo ndipo ambako baada tu ya Old Testament tunapoingia kwenye New Testament, kitu cha kwanza ambacho kinatupokea ni kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anakuja katika agano jipya akiwa mjumbe mwaminifu. Yesu akiwa mjumbe mwaminifu kutoka katika kile kiti cha enzi cha Yehova Mungu Baba ambaye aliamua kumtuma Yesu. Biblia inasema Mungu aliuliza ni mtume nani? Yesu Kristo akasema nitume mimi nami nitaenda. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mjumbe anayewakilisha kiti cha enzi. Kwa hiyo Yesu anakuja duniani katika mwili akiwa mwakilishi wa kile kiti, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, na damu ya kunyunyiza. Sasa hebu nisomee Roman 8:6.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa nia ya mwili ni, ila nia ya roho ni. Okay. Kumbuka nia ya mwili ni mauti. Yesu yeye aliye mjumbe, ni ambassador, si mjumbe wa shina, si mjumbe wa nyumba kumi. Yeye aliye mjumbe wa serikali ya mbinguni, ambaye anakuja kwa ajili ya mission ya ukombozi, anakuja kwa ajili ya kazi maalum, special assignment inayoitwa ukombozi. Kwa hiyo ni mjumbe ambaye anakuja akijua assignment yake, kwamba assignment ambayo inanipeleka duniani ni kazi maalum ya mauti, ambayo kupitia mauti ukombozi utahesabika kwa wanadamu. It means that mwili wake ulitengenezwa kwa kanuni ile ile ya mavumbi. Sawa. It means that, ina maana ya kwamba kama alivyosema Ayubu ya kwamba siku za mwanadamu ni nazo zimejaa tabu, si ndio? Zimejaa kuchanua na kunyauka. Ayubu anasema siku za mwanadamu si zimejaa. Kwa hiyo Ayubu anazungumza kwa habari ya siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Maana yake Yesu anazaliwa na nani? Lakini kwa kuwa anakuja katika mwili, siku zake zinakuwa sio nazo zimejaa, lakini zinachanua na kufanyaje? Na kunyauka. Sasa ukishaandikiwa si nyingi, maana yake ni kwa habari ya mwili na roho, si nyingi. Na Yesu yeye aliye mjumbe balozi mwema wa kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, anavaa mwili. Kwa hiyo kwa kuwa siku zake si nyingi, nazo zimejaa tabu, lakini zinakukua, kuchanua na kunyauka. Kunyauka anazungumza kwa habari ya mauti, lakini siku zake si nyingi. Lakini huyu Yesu ili aweze kutimiza kazi iliyomleta duniani, inabidi auvae mwili. Kwa nini Yesu ilibidi auvae mwili? Kwa nini Yesu ilibidi auvae mwili? Kwa nini Yesu ilibidi na yeye ahusike kutengenezwa na mavumbi ya ardhi hii, ardhi iliyokataliwa, ardhi iliyotamkiwa laana, ardhi ambayo wakati inatengenezwa kwa mara ya kwanza ilitengenezwa kwa ajili ya wanadamu waishi katika maongeo, maongezeko. Lakini baada ya Adam kuharibu na Eva bustanini, ardhi inahukumika kwa ajili ya mwanadamu. Na Kristo Yesu na yeye anaitwa mwana wa, inabidi auvae mwili yeye aliye mwana wa. Kwa hiyo wakati anauvaa mwili, maana yake Yesu ilibidi awe kama mtu wa kawaida. Ndio Warumi anasema nia ya mwili ni mauti. Maana yake ili mwili ufanye kazi unahitaji damu. Ili mwili ufanye kazi unahitaji nini? Damu. Kwa hiyo kati ya mwili na damu, kipi ambacho kinahitaji mwenzake kupita kawaida? Sio damu. Damu. Damu inahitaji mwili sasa. Kuna mahali nataka tuelewane ili tutakapoiazimisha damu leo uione ikifanya kazi kwenye maisha yako. Knowledge is power. Once you have knowledge, you have revelation. Ukishakuwa na ufahamu, ufahamu ni ufunguo wako kufungua katika jina la Bwana. Sasa kati ya mwili wangu na damu, kipi kinachohitaji chenzake? Sio damu inahitaji mwili. Tunaosema damu inahitaji mwili, tunyoshe mikono juu. Tunaosema ni damu, ni mwili unahitaji damu, tunyoshe mkono juu. Okay. Kuna watu ambao hawajanyosha huko, hawajanyosha huko. Okay. Warumi anasema nia ya mwili ni mauti. Nia, haja ya mwili ni mauti. Na Mungu tayari kuna neno la ahadi juu ya Yesu kuzaliwa. Sasa kwa kuwa tayari kuna neno la ahadi juu ya Yesu kuzaliwa, lakini Yesu anakuja akiwa tayari kuna special mission, kuna special assignment, ana kazi maalum lazima ifanye. Ipi? Ya ukombozi. Kwa Yesu akuzaliwa as a loser. Alizaliwa akijua anakuja kutetea nini duniani. Warumi anasema nia ya mwili ni mauti. Maana yake kama nia ya mwili ni mauti, ili mwili utoke kwenye mauti, mwili unahitaji uhai. Sasa ili uhai uingie katika mwili, damu inahitajika. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Mpe Yesu mwema makofi ya kutosha. Kwa hiyo kama nia ya mwili ni mauti, ndio maana ikiwa nia ya mwili ni mauti, maana yake Mungu ilibidi atafute a fresh, atafute mwili, ili katika huo mwili uliobeba mauti aweze kuitumia damu. That's why There is no any human being na hata kuja kutokea anayeweza akatengeneza damu ya mtu. Achana na zile za kwenye movie, eh? There is no. Na naamini wanasayansi washajaribu sana kutengeneza damu, lakini wameshindwa kwa sababu damu inahusisha mwili. Kama damu inahusisha mwili, ndio maana mwili wowote ukipungukiwa damu hauna uhai. Hauna uhai. Hauna uhai. Narudia tena. Mimi nimeombea watu. Kuna mtu mmoja alianguka tu asubuhi akaenda kazini, akachubuka hapa, hapa tu. Toka hapo akawa anaumwa. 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 Kwa hiyo na kwa kuwa tunaanzaga hospitali alafu vya kiroho ni baadaye. Vya kiroho vinafanyikaga wapi? Kwa hiyo ameletwa akiwa katika final stage, siku zake za mwisho. Wakati tunaomba, mizimu ikasema huyu wakati wake wa expire umefika kwa kalenda ya kwao. Kwa hiyo tumemtafuta kila namna tukashindwa kupata damu yake. Lakini leo alivyoteleza, akalipochubuka kidogo tu, tukachukua nini? Damu. Nia ya mwili ni mauti, lakini palipo na uzima pana roho, pana amani. Kwa hiyo kama Warumi anasema nia ya mwili ni mauti, maana yake mwili unahitaji damu. Kwa hiyo kama mwili unahitaji damu, maana yake damu ina nguvu katika mwili kuliko kitu chochote. Are we in agreement? Tunaelewana? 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 Ndio maana siku zote hakuna madhabahu inayoweza ikareact, si za kiganga, si za mizimu, zilidai damu. Kwa nini zilidai damu? Ni kwa sababu zinadai uhai. Kama zinadai uhai kwa njia ya damu, maana yake palipo na damu pana nguvu ya uhai. Kwa hiyo nia ya mwili ni mauti, lakini Mungu anaamua kuiachilia damu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anaamua kuiachilia damu, maana yake damu ina nguvu ya kuzungumza juu ya uhai. Damu ina uwezo wa kuzungumza juu ya uhai, juu ya uhai, juu ya uhai. Nisomee Kutoka 12 Kwanza 20 na ngapi?
Kuanzia 22.
Baada hapo nitakuja kumalizia na Habili.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa 22. Neno la Bwana linasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu
Na kupiga, naomba usikilie hilo, na kupiga vizingiti juu ya miimo ya mlango.
mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Mtu yoyote, ni masharti Mungu anawapa. Kwa lugha nyingine ni masharti, lakini ni kanuni ambayo anawapa wana wa Israel Wana wa Israeli wakiwa wapi? Misri. Twende.
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Okay, nataka unote kitu hapo. Wanaambiwa wapake damu kwenye kizingiti cha miimo ya, alafu yeye atapita. Si malaika atakayepita. Ni nani? Ambaye ni nani? Maana yake inapofika ajenda ya damu, hapa ni Mungu. Hapa ni nani? Ni Mungu au miungu?
Mstari wa 24. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Mstari wa 25. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana aliyowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana.
kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na mzaliwa wa kwanza
Angalia kwanza, nataka tupate concept nyingine. Wakati Mungu anapiga, alipiga mpaka uzaliwa wa kwanza wa Farao uliokuwa umeketi katika kiti cha
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi,
Maandiko yanasema usiku wa saa 8. Kama Biblia ina insist juu ya muda, maana yake katika ulimwengu wa roho saa 8 ina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaopenda kuomba, saa 8 ina
tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka watoe Israel. Concept ya Mungu hapa ni ukombozi. Anataka awakomboe wana wa watoke kwenye utawala wa kiti cha nani? Cha Farao. Kwa hiyo kwa Israeli kukombolewa, walikuwa wanatolewa kwenye utawala, kwenye usimamizi, kwenye mateso yaliyokuwa yanaratibiwa na kiti cha Farao. Naelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mateso ya Israel yalikuwa yanaratibiwa, yanasimamiwa chini ya amri na kanuni zinazotoka katika kiti cha utawala. Kwa hiyo mtawala akiamka akisema leo Israeli wote ikifika saa 7 mchana ni usiku kwao, wakalale. Wanaenda kulala. Sasa imefika wakati Mungu anataka awatoe. Lakini ili awatoe inabidi Mungu Ashughulike na sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Kwa Mungu anatoa instruction, anatoa maelekezo ya kwamba hata nifanyaje ili mvuke, ili niwakomboe, inahitajika damu. Na hii damu inayohitajika, sitaki damu ya wanyama kwa watu wa Misri. Nachokitaka, nitashughulika na wazaliwa wa kwanza wote. Kwa hiyo damu ambayo Mungu alikuwa anaitaka ni damu ya wazaliwa wa kwanza. Na hii damu Mungu alikuwa anaitaka, anawaambia nitaitoa hii damu kuanzia kwenye kiti cha Farao aliye na mzaliwa wa kwanza wote, katika ngazi zote, nyumba yoyote, kuanzia kwa mfalme, saa 8 usiku nyumba zote zitaomboleza. Nataka damu. Sasa Israeli kwa nini wanaambiwa wapake damu kwenye mimo? Nataka nikuulize, kwa nini wanaambiwa wapake damu kwenye mimo? Nakupa option, hii ni A na B au paka na C. Kwa nini Israel wanaambiwa wapite kwenye wapake damu kwenye mimo? Je, wanapaka damu kwenye mimo ili Mungu anapopita aseme hawa wenzangu wawaache? Option ya pili labda ya kuchagua. Niliposoma leo hii nililuka nikasema, God, wewe ni zaidi ya tuwazavyo na tunavyofikiria kila siku. Nimekuuliza, je, ile damu iliyopakwa kwenye mimo ya malango ilipakwa kwa ajili ya nini? Hupi sasa? Au mnasema hivi, ile damu ilipakwa ili Mungu akipita aseme hao na DNA yangu ni wana wa Israeli, ni waache. Au kumbuka, mzaliwa wa kwanza akishughulikiwa kikanuni, hakuna nyumba inayotakiwa iachwe. Mzaliwa wa kwanza. Yaani tunapozungumza mzaliwa wa kwanza ni malimbuko. Unaweza ukafikiria Farao tayari ashatengeneza mlisi wa kiti chake ambaye ni mzaliwa wake wa kwanza, alafu Mungu anataka akomboe. Mungu kama anataka akomboe, kwa nini asichukue akatandika wazaliwa wa kwanza wa Israeli? Kwa nini atandike wazaliwa wa kwanza wa Misri? Biblia inasema walichinja wana wa Israeli, walichinja sadaka ya Pasaka. Au Biblia yako inasemaje? Kwa hiyo kuchinja kwao, the moment once walipoenda kwenye altar yao namna hii, let us say, wakalaza kondoo kuchinja, vile walivyochinja damu ikatoka. Walipochinja tu kwa Mungu tayari kwa mwanakondoo kuchinjwa, Mungu akalipress, niliona mpaka hapo, akalipresi wazaliwa wa Israeli wasipigwe. Kilichosababisha wazaliwa wa kwanza wa Israeli wasipigwe ni tukio la kiibada la wao kuchinja wale kondoo, zile sadaka. Kwa hiyo walipochinja, ile damu tu ilipomwagika, Tayari uzaliwa wote wa kwanza wa Israeli ulikuwa salama. Kwa nini ulikuwa salama? Kwa sababu ni kuna damu ilimwagika. Karatayadea korikabosokoradaya. Kwa hiyo wakati wanaamka wanatoka na ile damu, wanaenda kwenye vizingiti wanapaka, kwenye miimo ya malango wanapaka. Tayari kwa Israeli kupaka ile damu ilikuwa ni tukio la pili la kiishara. Lakini tukio la kwanza ni Mungu anasema sitapiga mzaliwa wa kwanza wa kwako. Sasa hii ni kanuni yangu, napotaka kukomboa lazima nipige mzaliwa wa kwanza. Napotaka damu lazima nipige mzaliwa wa kwanza. Na hii kanuni inatumika mpaka leo kwenye madhabahu za mizimu, madhabahu za kiganga, za kifamilia. Wanapotaka uhai watahakikisha wanashughulika na mzaliwa wa kwanza aliyebeba nguvu na nguzo ya familia. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Au nirudie hiyo sehemu? Elimu mpangapo nirudie. Yaani Mungu anataka mzaliwa wa kwanza. Na kanuni ya kiroho haibadilikagi. Kanuni ya kiroho haibadiliki. I'm telling you, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kanuni. Kwa kanuni. Sasa anataka Mungu awatoe. Kama anataka awatoe, ili watoke inahitajika damu ya mzaliwa wa kwanza. Sasa kwa Misri damu lazima itoke. Anapoangalia wana wa Israeli anasema hapana, hawa sitawatoa kwa kumaliza wazaliwa wao wa kwanza. Nitakachokitaka kwao ni damu. Anawaambia hakikisheni mnanitolea sadaka ya kuchinja, inaitwa sadaka ya Pasaka ya ukombozi wenu. Kwa hiyo wakina Musa na kina Haruni wanatoa hilo tangazo kwa Israeli. Kwa hiyo Israeli wote wanachinja. Manake kitendo cha kuchinja ile sadaka inafanyika mbadala wa mzaliwa wa kwanza. Ndiyo maana waliweka damu kwenye mabakuli. Ile damu ilikuwa ni ya kondoo. Damu walioichinja ilikuwa ni damu iliyotoka na sadaka ya Pasaka. Kwa hiyo walivyochinja wakaichukua kwenye mabakuli, wakaenda kuweka kwenye miimo na kwenye vizingiti. Usiku wa saa nane, usiku wa saa nane, Mungu alipopita na upako wa kumwadabisha Farao na nchi yote ya Misri, alipopita ni nyumba zote walipoamka asubuhi kulikuwa kuna misiba. Kasoro kwa wana wa Israeli. Kwa nini wana wa Israeli hawakupata ule msiba? Wao walitangulia kuchinja kwanza, kitu ambacho kilikuwa ni mbadala. Kuna watu ambao malimbuko yao ya kwanza, vitu vyao vya kwanza ambavyo vinatakiwa vibebe tafsiri ya maisha yao, vibebe identity zao, utambulisho wao, tafsiri ya maisha yao, kuna namna vimekandamizwa. Inahitajika damu ya Pasaka, inahitajika damu ya mwana kondoo ili iluzumu kwa upya, ili ifufue kwa upya. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Una hakika nikikuuliza swali nilichozungumza utajibu sahihi? Kwamba kwa nini Mungu hakuua mzaliwa wa kwanza wa Israeli? Kwa nini? Kwa sababu alipata mbadala, si ndio? Si ndio? Si ndio? Alipata. Kwa hiyo ile hatua ya pili ya kuweka damu kwenye vizingiti ilikuwa ni ya nini? Unakuta mtu anasali, Mungu katika jina la Yesu, kama Israeli Walivyoweka damu kwenye miimo, damu kwenye miimo. Na mimi naweka damu kwenye miimo ya kazini kwangu. Haujui ya kwamba ile damu it was the best alternative for them. So if the blood was the best alternative for them, you have to know the reason behind. Utaiweka damu kwenye miimo wasikutandike ofisini, ndio unaamka unakutana na barua ya kufukuzwa kazi. Ona wana wa dunia hii walivyo na uelewa wa haya mambo, ambavyo wanakimbiliaga kuchinja makaburini. Wakishachinja wanachukua wanaipaka, wakishaichinja. Ndio maana kuna mtu utashangaa, unaamka nyumbani kwako asubuhi unakuta kuna damu imemwagika nje. Nani kisha kukutana nayo mazingira? Ni umuhimu kwenye kufundisha reality. Kuna siku niliuliza, kuna mtu akaniambia, mimi niliamka asubuhi kwenye ibada hii, sikumbuki ilikuwa. Nilipoamka asubuhi nilikuta damu nyumbani kwangu nje. Na baada ya muda mafuriko yalitokea, nyumba yangu ikaondoka. Sasa mimi napenda imani ya watu wewe. Mtu akikuta damu, kuna wale majasiri wanasema hawanifanyi chochote. Alafu kuna wale ambao sasa wanachukua dekio, wanaanza shindwa, shindwa. Alafu later on unajikuta you are under trouble. Jamani, mbinguni tunaenda siku zikifika. Lakini katika maisha yaliyoko ndani ya damu na mwili na roho hii, vurugu ni nyingi hapa duniani. We saw the knowledge. Bila maarifa tutapigwa. Una damu ni lazima ujue unaitumia kwa nini. Unafikiri Israeli wakati wanapaka damu kwenye miimo, hata Misri waliona, yani hata kama angetokea Misri akaenda kuchukua the same blood kwenye mabakuli ya wana wa Israeli, isingeweza kusaidia, kwa sababu ufunuo waliokuwa nao ni lazima walipress, lazima pawepo na mbadala. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Kwani wewe ulipochukua kuku ukapeleka kwa mganga au ng'ombe, cha kwanza alichokitafuta si damu, si ndio? Kwa hiyo palipo na damu pana uhai. Kwa hiyo toka walipochinja, Mungu alipokuwa akiangalia namna hii, anasema tayari mbadala wao ndio huu, kwa hiyo sitawapiga kwa sababu ya hiyo. Ndio maana angalia wazaliwa wa kwanza katika nyumba zetu, maisha yao yakoje. Kuna watu wazaliwa wa kwanza lakini wanatembea katika adhabu. Mtoto wa Farao alimkosea nini Mungu? Mtoto wa mjakazi mpaka mjakazi wa mwisho alimkosea nini Mungu? Ila ni amri. Wasingechinja Israel, wasingetoa sadaka ile ya Pasaka, wasingechinja. Mungu wakati anatandika wazaliwa wa kwanza wa Misri mpaka wa Israel wangeondoka. Kwa hiyo kwa Mungu damu kupakwa ilikuwa ni second action. Ya kwanza ni mbadala. Kwa hiyo damu siku zote katika ulimwengu wa roho, damu hubeba fidia. Mungu anataka fidia yake. Hili Israeli asiwapige, inabidi wamimine nini? Damu. Utakuta kuna mtu anachukua, sisi tumekaa mahali tukasema tusali kabla tujaenda kulala. Mmoja akasema, Baba, naifanya ile damu kuwa blanketi yangu ya kujifunikia. That is to misuse the power of the blood.
Mimi nimekutana na watu ambao wana changamoto ya kutoka na damu puani. Na mmoja kwenye familia yao kila wakibakisha lifetime ya miaka 2 wafe, mhusika anaanza kutoka na damu puani. Tunamwombea, wanasema huyu ni fidia yetu ya mzaliwa wa kwanza. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo siku zote ukombozi unapofanyika ni lazima damu ihusike. Siku zote ukombozi unapofanyika lazima damu ihusike. Kwa hiyo kilichofanya reconciliation, upatanisho, ni damu ilizungumza. Kwa hiyo kwa pointi hiyo, kwa sababu hiyo, damu ina nguvu ya kuzungumza. Some Mwanzo ni 4:8 ni 4:9, kwamba kwa nini sasa damu ya Yesu izungumze mema kuliko ya Habili. Oh, rabasha.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Some 9.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi Habili?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Anamkana ndugu yake, mimi sio mlinzi wake.
Mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Nisikilize hapo. Habili, the person ambaye Mungu alitakabali sadaka yake. Yaani si aliyekuwa anatoa chenchi sadaka. Sio aliyekuwa anatoa nini? Si aliyekuwa anatoa nini? Na mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa siku moja anatuambia, akiwa anasoma chuo cha uchungaji, wakiwa wamekaa hivi kwenye sherehe, alafu ghafla mwanafunzi mmoja ikaanguka shilingi 50. Akawa anamwambia mwenzake, sadaka imeanguka. Sadaka ime, maana yake nyumbani kwao wanatoaga nini sadaka? Chenji. Ninaamini ukielewa leo nguvu ya uhai, hautakuwa unampa Mungu change. Utampa the best anachostahili. Huyu alikuwa anatoa the best offering. Mungu anamuacknowledge Habili kwa sadaka zake. Kaini anamuua nani? Habili. Alichokiua Kaini kilikuwa ni mwili au roho na damu? Mwili? Sisikii msinong'one. Mwili, damu. Napokuambia tuzungumze hivi, nataka uvielewe hivi vitu kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku utabanwa mahali, alafu utanikumbuka nilivaa shati jeusi, swali jinsi nyeusi. Alafu ndo siku ambayo unampigia prayer partner wako hapokei. Unaambiwa na namba ya disciple unapiga hazi. Namba ya mchungaji unapiga hai pokelewe. Habili anakufa. Hausikii Biblia ikisema sauti ya mwili wa ndugu yako unanililia. Na kumbuka, mwili huzikwa wapi? Kwa nini Mungu asimwambie sauti ya? Anasema sauti ya damu. Maana yake anamwambia uhai wa ndugu yako unazungumza katika ardhi. Uhai wa ndugu yako unazungumza katika ardhi. Angalia, Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Pamoja damu ya Habili ilizungumza, lakini haikuweza kufufua chochote. Ilitengeneza tu adhabu kwa nani? Kwa Kaini. Maana yake ni hivi, Yesu alipokufa mwili ulibaki kaburini, lakini damu ilienda kuzimu. You get my point? Yaani Yesu alipokufa mwili ulibaki kaburini. Okay. Walikuwepo watu wawili wanyang'anyi wezi, si ndio? Mmoja amekaa upande wa kulia, mwingine wa kushoto, si ndio? Lakini mpaka Yesu anafika pale, tayari ashapigwa mijeledi ya nini? Tayari damu ishaanza kufanyaje? Kumwagika. Anapofika pale kwenye mti wa msalaba, anamwambia yule mmoja ya kwamba unaenda kupata uzima wa Yesu. Anapata wapi ujasiri wa kumwambia? Ni kwa sababu tayari in the process, katika mchakato tayari kuna damu ishaanza kumwagika. Kwa hiyo anakutana na mtu asiyefaa. Yule mtu yuko kwenye dakika ya mwisho. Ndio maana usishindane na mtu anayejua nguvu ya damu ya Yesu, kwa sababu hata katika dakika yake ya mwisho ataiita damu, damu itampa uzima katika jina la Yesu. Usihukumu anayetumainia damu. Unafikiri waliomtandika walimhukumu kwa wizi wake? Walimhukumu kwa uovu wake? Walimhukumu kwa mabaya yake? Lakini akiwa katika mti ule wa msalaba, anakuja aliyekusudiwa kwa ajili ya kuimwaga damu yake katika utoshelevu. Anapofika anamsemesha. Yule anayesemeshwa ni Yesu. Anamwambia tutakuwa wote baadaye kidogo. Maana yake baadaye kidogo, baadaye kidogo. Mimi Yesu najivua katika huu mwili. Ninapojivua katika huu mwili, watachukua mwili wangu wataupeleka kwenye kaburi, lakini damu yangu hawataweza kuibeba. Damu yangu itaenda kule kuzimu. Damu ikifika kuzimu, kwa sababu kazi ya damu ni uhai, nitaenda kuchukua funguo zangu. Mike niwekee vizuri. Nitaenda kuchukua funguo zangu. Kwa nini naenda kuchukua funguo zangu? Kwa sababu hizo funguo ili nizichukue, sihitaji mwili, ninahitaji damu. Kwa kuwa nahitaji damu, nitakapoenda kuzimu, araposakataka basata ninaboshikandaka masaka. Biblia inasema mwili wake ulikuwa kaburini. Kwanza ilikuwa ni saa 9, yeye akapiga sauti kuu, akakata roho. Lakini alipokata roho, damu yake ilienda kaburini. Kule kuzimu ndo kulikuwa kuna kaburi liliofungia watakatifu. Kwa hiyo damu yake ikaenda kuzimu. Ilipoenda kuzimu, ilienda kunena mema, ilienda kuchukua funguo za Johni, ilienda kuchukua funguo zako kuanzia herufi A mpaka Z. Yesu alipoenda kuzimu, alienda na damu, hakwenda na mwili, alienda na damu, hakwenda na mwili, alienda na damu. I love the blood. I love the blood of Jesus. Anauacha mwili kwa kuwa nia mwili ni mauti. Kwa aliuvaa tu mwili ili damu itoke. Aliubeba tu mwili ili damu itoke. Haratakabasika masoko yanaya. Korokoshika rabasakadaya. Ndio maana Yesu ana group A wala O wala B. Damu yake ni DNA inayobeba kila ulimi na kila kinywa na kila moyo unaoamua kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema damu ilienda kuzimu. Ilipoenda kuzimu ilichukua funguo.
Ilichukua funguo. Maana yake kipindi Yesu anatokea wanafunzi, tayari damu ishabeba funguo. Kwa hiyo anapokuja pale, kinachotoa nguvu kwa wanafunzi ni damu. Sema damu. Sema damu. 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 Kama si damu ya Yesu, wengine tungelikuwa wapi? Kama si damu ya Yesu, wengine tungefanyika kuwa chakula cha kuzimu. I'm telling you. Wengine makaburi Kinondoni pale angekuwa shaandikwa. Siku hizi kina kizungu cha lies and nini? Siku hizi hamna future nini sijui birth date. Kuna kizungu kingine, si ndio? Cha rise and nini? Ni shine na nini sijui, si ndio? Ehe. Sijui kwa sababu sizikagi, sijaitwa kuzika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hii damu ya Yesu ni limbuko kwa walio hai. Maana yake Yesu katika Agano Jipya ndiyo mzaliwa wa kwanza. Yesu katika Agano Jipya ndiyo mzaliwa wa kwanza aliyekufa ili tuweze kuwa na uhai. Leo kila cha kwako cha kwanza tukaitumie damu kije katika uhalisia. Wangapi wanasema amina kubwa? Yaani hata kama umekuja kwenye ibada umepigika, umechoka, na kuchukulia wewe ni jamaa aliyekaa kwenye msalaba pale, ambaye anamwambia Yesu, katika usiku huu usinipite. Mimi najiambiaga tu mwenyewe katika haya maisha, kama si damu ya Yesu ningelikuwa wapi? Kama si mwanaume Yesu kulipa gharama yangu msalabani, ningelikuwa wapi? Kuna nyimbo naipenda sana, inaimbwaga, mtini mponya alipowambwa. Mwana wa Mungu Yesu,
Wangu akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Tini mponya alipowambwa, ndipo nimeomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, akaniokoa, akaniokoa mpenzi, Yesu mwana wa Mungu.
ndani ya moyo wangu ninaamini Good Friday ya mwaka huu inaenda kuacha alama kwenye maisha yako. Ikiwa damu yako hawajaibeba mpaka leo, hata kama mwili umechoka, hata kama vitu vimeharibika, hata kama vimekufa, yeye mtini mponya aliwambwa mwana wa Mungu. Katika mti aliwekwa, katika uchi wa mnyama alining'inizwa, lakini kilichokuwa kinatafutwa ni damu. Wanamwekea taji la miiba kwenye kichwa, Wao hawajui miiba ikikaa kwenye kichwa kuna blood particles zitatoka. Lakini maandiko yanasema walimwekea taji la miiba kwenye kichwa. Alipofufuka lile lilikuwa ni taji la utukufu, la heshima. Wacha leo tukaitumia hii damu. Tukaitumie damu. Na mlokuwa mnaitumia damu kujifunika kama blanketi, badilisheni namna ya kuitumia. Damu ya Yesu haikuja kuwa blanketi. Ndiyo maana Mungu kwenye mambo ya Walawi anasema asitokee mtu yoyote akanywa damu. Lakini kuna makabila kwa ujanja wao, mama akijifungua wanachukua damu wanamchanganyia kwenye supu. Mama na yeye kulinda uhusiano labda na mama mkwe, na inabidi anywe supu ili ya chakula cha mtoto kitoke, naye anakunywa. Maana yake mama anaingia kwenye kasi, mtoto anaingia kwenye kasi. Wengine, wewe ni mdengeleko, umeenda kwa rafiki yako amechinja siku hiyo, anakwambia hii inaitwa kisusio, hii ni damu ile inachemshwa inawekwa, na wewe unakunywa. Biblia inasema yeye aliyekupa damu anachapika, na wewe uliyekunywa unachapika. Imeandikwa, nikusomee? Nikusomee? Mbona mnaangalia? Niwasomee, nataka tuingie kwenye maombi. Mungu hana urafiki na anayechezea damu. Najua kuna wengine mlinyeshwa damu kwa waganga. Wengine mlinyeshwa damu kwa nani? Kwenye matambiko, kwa waganga. Biblia inasema anayegusa damu amegusa uhai. Mungu akasema kwenye Mambo ya Lawi 17, yoyote atakayeenda akashiriki ile damu na katika nyumba yake akiwa na wageni, na wageni na wao wakaishiriki, hao wote Mungu anawakatilia mbali. Si mimi, ni neno la Bwana. Sawa? Ndio maana kwenye maisha yako tambua ukombozi wowote hauji pasipo toba, pasipo matengenezo. Damu pamoja ilileta uhai, lakini ilileta matengenezo. Ndio maana kuna watu wengi wamemkiri Yesu, lakini hawamuoni Yesu dhahiri kwao, kwa sababu usikae tu kwenye maombi ya neema, tafuta huruma kwanza ya Mungu. Ukitafuta huruma ya Mungu, hata neema uitafutayo haitakuacha. Narudia, kuna watu wengi wamemkimbilia Yesu, wengine paka wanamkatia tamaa Yesu, wengine paka wanamnungunikia Yesu. Nakumbuka kunungunika ni dhambi. The moment unaponungunika Mungu amekuacha ni dhambi. Kanuni ya kwanza ya kuinua msaada wa Mungu ni toba. Toba ni unakili. Ya pili ni kuomba msamaha. Kukiri kosa sio kusamehewa. Maombi ya rehema, Biblia inasema kwa kitambo nilikuacha, kwa rehema nikakusanya. Maombi ya rehema yanarejesha. Ili dunia ipate rehema, ilibidi damu ya ukombozi imwagike. Kwa nini damu ilienda kwenye ardhi? Ardhi huandika madai, mbingu hushuhudia. Umeipata hiyo? Okay, soma.
Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote.
Wanaambiwa wasile damu ya mnyama. Kisusio kinatoka wapi? Kinatoka wapi? Kisusio kinatoka wapi? Sasa mfano mama akawekewa ile damu kwenye supu, mtoto akinywa naye ajala damu.
Endelea mtumishi.
Kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yote atakatiliwa mbali.
Atakaye kula yoyote awali yoyote awali, kukatiliwa mbali ni kufyekwa.
Awaye yote.
Tuingie kwenye kuomba. Chochote ambacho sosi yake ni damu, leo damu ya Yesu ikaseme imekwisha juu yetu. Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Nyosha mkono wako juu. Nyosha wa kulia. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Umeiona yafaa, ndio maana umenihesabia kuishi leo. Sina cha thamani nilichokupa mpaka ukanikirimia zawadi ya uhai. Umenikirimia kwa huruma yako, na huruma yako inaishi. Na kushukuru kwa ajili ya huruma hiyo. Yesu, nakushukuru kwa huruma hiyo. Nakushukuru kwa huruma hiyo. Nakushukuru kwa huruma hiyo. Ninakuadhimisha kwa hiyo huruma ulioiachilia juu yangu. Simama. Sema nakushukuru kwa hiyo huruma ulioiachilia juu yangu, kwa sababu isingekuwa huruma yako ningefanyika kuwa mateka katika kambi ya wanyang'anyi. Hata kuwepo kwangu mateka, bado huruma yako inaishi, bado huruma yako inapiga kelele. Ninaiadhimisha damu yako ulioiachilia kupitia mwanao wa pekee. Ijumaa hii ya pekee, Ijumaa hii ya pekee ambayo katika dunia nzima wanaadhimisha nguvu ya kwamba imekwisha. Sema narudi karibu na wewe. Hakuna haki inayoweza kujihesabia zaidi ya kutafuta mkono wako wa rehema. Ninakiri juu ya kila dhambi inayonitesa katika maisha yangu, iliyotesa nyumba ya baba yangu, iliyotesa nyumba ya mama yangu, kila dhambi. Maana imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kila dhambi iliyohesabika nyumbani kwa baba yangu, iliyohesabika nyumbani kwa mama yangu, dhambi za kurithi ambazo zimepewa nafasi katika familia, katika ukoo, ambazo kila siku hizo dhambi zinafanyika kuwa zuio, zinafanyika kuwa zuio la majibu Ya sala, dua, maombi yangu yakose kibali mbele ya uso wako, mbele ya uso wako. Lakini mimi leo ninasimama mahali palipoharibika, mahali palipobomoka, nikitafuta huruma yako, maana palipo na huruma pana neema, palipo na neema kuna kufadhiliwa na mkono wako wa rehema. Ee Mungu wa haki, rehemu hatia iliyoko nyumbani kwetu, rehemu hatia iliyoko nyumbani kwa baba yangu, rehemu hatia iliyoko nyumbani kwa mama yangu. Ukisikia hali ya kutapika usijizuie. Sema hatia iliyoko katika ardhi ya baba yangu, kila walichochinja kikamwagika kwenye ardhi, kila walichochinja kikamiminika kwenye ardhi, ardhi ya nyumbani kwa baba yangu, ardhi ya nyumbani kwa mama yangu, ardhi ya nyumbani kwa baba yangu, kila kilichochinjwa kikamwagika kwenye ardhi, na kilipomwagika kwenye ardhi, nafsi yangu ikafungamanishwa na hiyo ardhi, ikafungamanishwa na hiyo sadaka waliochinja kwenye ardhi ya kwetu. Kila madhabahu za waganga walizoziendea watu wa nyumbani kwetu, wakachinja, damu ikamwagika, damu ikamwagika, na Mungu kakunja uso wako ukatukatilia mbali kwa sababu ya uhai wa damu. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wa kulia juu zaidi. Mungu, naomba ninapoongoza haya maombi, mkumbushe kila mmoja na watu, Mungu watoe kwenye vifungo vya damu leo. Mungu nakusihi, ardhi za kwao zikanisikie sauti hii iliyobeba maandalizi ulionipa na maelekezo juu ya watoto wako hawa. Mimi niliye mtumishi wako ambaye moyo wangu unalia mbele ya uso wako, moyo wangu unakutazama wewe, moyo wangu unasubiria faraja na taraja itokayo kwako. Ni leo Baba tunaiadhimisha hii damu. Unajua nyumbani kwetu vilifanyika vingi vilivyohusisha damu. Vilifanyika vingi vilivyohusisha damu. Vilihusisha kama Mungu vilifanyika kwa bibi zetu walipozaliwa wakaitwa wanawake. Chochote cha kiibada kilichotendeka walipozaliwa wazaliwa wa kwanza, chochote kilipotendeka, hatia ikawakamata wazaliwa wa kwanza, hatia ikawashikilia wazaliwa wa kwanza. Mungu, tunapoingia awamu hii ya pili, damu yako ya thamani iende vijijini kwetu, iende kwenye nyumba zetu, iende kwa waganga wa kienyeji, iende kila mahali walipotengeneza. Nyosha mkono wako juu. Sema ile hatia. Sema ile hatia. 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 Sema nakiri, hata kama sijawahi kuziona, lakini nakiri juu ya kila ibada iliyofanyika nyumbani kwetu au mtu wa nyumbani kwetu alipoinua ibada yoyote kinyume na maelekezo yako akachinja. Kwa ufahamu nilionao leo, kinachochinjwa ni vita ya uhai, na kwa kuwa Mungu hauruhusu kwa namna hiyo, maana yake umetukatilia mbali, umetukatilia mbali, Umetukatilia mbali. Ikiwa ni mwanafamilia mmoja, ikiwa ni mgeni katika familia, alikuja akachinja, damu ikamwagika, damu ikatoka, ikaenda kwenye ardhi. Na alipoenda kwenye ardhi, Mungu katukatilia mbali. Kuna vitu leo tunastahili kuwa navyo, tunastahili kuishi navyo, tunastahili kuvimiliki, lakini vimepelekwa mbali, vimeondolewa kwetu, vimehamishwa kwetu kwa sababu ya hatia ya sadaka za kuchinja, kwa sababu ya hatia ya sadaka za kuchinja. Sema damu ya Yesu, fuatilia hizo hatia, fuatilia hizo hatia, fuatilia hizo hatia kwa damu ya Yesu. Tulia tu kimya, nguvu ya damu inaenda. Tulia tu kimya, nguvu ya damu inaenda. Tuko awamu ya tatu ya maombi yetu, ya pili tayari. Lakini kwenye awamu hii ya pili Mungu ananiambia anataka wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza, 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 wazaliwa wa kwanza. Anawataka wazaliwa wa kwanza, anawataka wazaliwa wa kwanza, anawataka wazaliwa wa kwanza. Kama ni mapacha anamtaka kulwa. Kama ni mapacha anataka mtaka kulwa. Kama wamezaliwa wengi, yuko mzaliwa wa kwanza, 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 yuko mzaliwa wa kwanza. Au hao wazaliwa wa kwanza. Hii awamu ya pili wazaliwa wa kwanza, awamu ya pili wazaliwa wa kwanza, awamu ya pili wazaliwa wa kwanza. Hii awamu ya pili ya wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, waliokabidhiwa, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Kamwambie tena. Uchebe njoo simama. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Wale wazaliwa wa kwanza waliomkiri Yesu katika familia, waliokiri nguvu ya msalaba katika familia, hao ni wazaliwa ambao waliikimbilia damu ya Yesu, lakini kwa sababu ya kanuni za familia walishindwa kupita na Yesu, walishindwa kuvuka kwenda nakopaswa ili wavushe wengine. Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, na waita wazaliwa wa kwanza, na waita wazaliwa wa kwanza, na waita wazaliwa wa kwanza. Ninaita matumbo ya uzazi yaliyobeba wazaliwa wa kwanza, ninaita matumbo ya uzazi yaliyobeba wazaliwa wa kwanza, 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 wazaliwa wa kwanza. Roho wa ibada miminika, roho wa ibada miminika, miminika juu yetu leo. Larabashekete kataya. Wengine wanapoomba, kuna vitu Mungu anakukumbusha, kuna vitu Mungu anaviachilia. Roho wa rehema, roho wa ibada, roho wa rehema, roho wa ibada, miminika juu yetu, miminika juu yetu, miminika juu yetu. Ratakateketea hatia yoyote inayotutesa, hatia yoyote inayotushikilia, Baba ukatukatilia mbali, Baba ukatukatilia mbali, Baba ukatukatilia mbali, Baba ukatukatilia mbali. Damu ya rehema iende raya tere tere terea torobo sakatakate karabasakataya. Bado dakika 5. Yeli korobosata terikosaya karabasakatakabando. Katikati ya kila mateso kumbuka rehema, katikati ya adhabu zetu kumbuka rehema. Mungu Musa alishindwa yatarabasata yandara kuwatoa Israeli, ukamwambia nitolee sadaka ya wazaliwa wa kwanza, maana naitaka damu ili nitakapopiga Israeli nisiwapige. Baba, kuna maeneo tumeshikiliwa na sadaka zilizotolewa za malimbuko ya wanyama wa kwanza, sadaka zilizotolewa za wazaliwa wa kwanza, adhabu ikawa juu yetu. Ora bashekera, ikumbuke damu ya rehema leo, ikumbuke damu ya sadaka leo. Shara shara basaka sherikorobosana karabosokotakapa teratakatekate torobosakatakapa shatakatea shererabo sherabosakatakapa. Fungua kinywa chako. Jerikorabasata. Kuna watu wanapofungua vinywa vyao something kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna vitu Mungu anakuangushia, anakuambia pita hapa, tembea hapa, pita hapa, tembea hapa. Inua sauti yako, inua sauti yako kwa damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, dam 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 dam, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite. Elekeza kwenye vitu ambavyo Mungu anaviweka kwenye moyo wako sasa, akikwambia kuna eneo hapa mmeshikiliwa kwa sababu ya sadaka za damu, hapa mmekandamizwa kwa sababu ya sadaka za damu. Achilia, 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 achilia. Kuna wengine mnasikia kushika matumbo ya uzazi, shika tu tumbo lako. Wengine mnasikia kushika moyo, shika kwenye kifua chako. Something is happening. Kuna kitu kinatendeka. Damu ya rehema inapopita kwa ajili ya kuondoa hatia, kuna kitu kinafanyika. Damu ya rehema inapopita kwa ajili ya kuondoa hatia, kuna jambo linatendeka. Damu ya rehema inapopita, ni wapi umeteseka kwa sababu ya hatia? Je, ni kwenye ndoa? Je, ni kwenye uchumi? Je, ni kwenye kazi za mikono? Je, ni kwenye uzao? Je, ni kwenye afya? Ni wapi ulipoteseka kwa sababu ya hiyo rapasa terataka terakata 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 terikosa tarapasa teratayana terikosaka koramasa. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Kule tulikouzwa tukakabidhiwa, kule tulikokamatwa tukakabidhiwa, kule varabasaka. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye maisha ya mduara. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye saiko za familia kupitia damu ya rehema. Kuna watu Mungu anawahamisha. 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 Kuna watu Mungu anawahamisha kwenye saiko za familia, kwenye saiko za familia, kwenye saiko za familia, kwenye family cycle, kwenye maduara ya familia, kwenye mzunguko wa mateso ulioko kwenye familia. Kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanahamishwa. Leo ni damu itakuhamisha, leo ni damu itakuhamisha. Tunaongeza dakika 5 hapa kwenye maombi ya rehema.
Dakika tano, dakika tano. Shatatete tarabosokota sharabasakara yererere tarabosakata. Hatia zote Baba ninazileta mbele ya uso wako, hatia zote, hatia zote, hatia zote, hatia zote. Rakatakataya. Hatujihesabii haki Baba, hatujihesabii kuweza, tunajihesabia kutafuta nafasi tuliyoipoteza kupitia ibada za ndugu zetu, kupitia ibada za familia, kupitia ibada za ukoo, kila tulichokipoteza kupitia ibada za familia, kupitia ibada za ukoo, kila tulichokipoteza, kila tulichokipoteza, kila tulichokipoteza, kila tulichokipoteza. Karabasaka, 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 korikosa, korikosa, korikosa. Fungua moyo wako, Bwana yuko na sisi. Fungua moyo wako, yuko na sisi, anatusikiliza, anatusikiliza, anataka rehema, anataka rehema, anataka rehema, anataka rehema, anataka rehema Bwana, anataka rehema Bwana, anataka rehema Bwana, anataka rehema, anataka rehema, anataka rehema, anataka moyo uliopondeka, anataka rehema, anataka rehema, anataka rehema, anataka rehema. Kwa kitambo alituacha kwa sababu ya hatia za damu, kwa kitambo alitusahau kwa sababu ya hatia za damu, lakini leo karabasakataka teratayana shorokora teramasakaka karakatatata. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Endelea, endelea kusukuma, endelea, endelea, push, push, push. Huu ndio moyo utakao Bwana. Huu ndio moyo wa matengenezo utakao. Huu ndio moyo wa matengenezo utakao. Korikatakateketea. Huu ndio moyo wa matengenezo utakao. Huu ndio moyo wa matengenezo utakao. Tufinyange Baba, finyanga Baba, tufinyange, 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 tufinyange Baba, tufinyange, tufinyange. Kuna mambo yamekuwa tasa, kuna mambo hayatokei, kuna mambo yamekuwa tasa kwenye maisha, kuna mambo yamekorapsi. Kumbe kuna hatia ya ibada za kuchinja, kumbe kuna hatia za matambiko. Baba, tufinyange, tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya, tufinyange, tufinyange, tufinyange mfalme wa amani, tufinyange mfalme mwenye nguvu, tufinyange, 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 tufinyange. Hakuna haki tu ila basa. Tufinyange jioni ya leo, tufinyange usiku wa leo, tufinyange, tufinyange. Hali fulani ya ukiwa inatokea kwenye moyo wako. Siku zote unapokaa kwenye toba na rehema ya namna hiyo, something is happening. Kuna kitu kinatokea. Kuna watu hatuwezi kunyamazisha hii roho ya rehema ambayo Mungu ameiachilia kwao, ambayo Mungu ameiachilia kwao, ambayo Mungu ameiachilia kwao, ambayo Mungu ameiachilia kwao. Kuna namna hata machozi yako unashindwa kuyazuia. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mzigo anauteremsha, kuna mzigo anauteremsha, kuna mzigo wa mambo sugu anayateremsha, kuna matatizo sugu yanateremka, yanateremka, matatizo sugu, chronic issues, chronic issues, matatizo sugu yanateremshwa, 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 yanateremshwa. Maandiko yanasema Yesu alilia kwa sauti, alilia kwa sauti, alilia kwa sauti. Haikuwa rahisi kuiachilia damu ya rehema.
Kuna saa inafika Mungu anataka aachilie matatizo sugu yaondoke. Leo ni juu ya matatizo sugu. Kuna saa inafika Mungu anataka aondolee matatizo sugu, na namna ya kuondoa ni kwa sauti yako ya rehema, ni kwa sauti yako ya machozi, ni kwa sauti yako, ni kwa sauti yako, ni kwa sauti yako. Kuna mambo sugu yanaondoka hapa, kuna mambo sugu yanaondoka hapa. Ni kwa sauti yako, ni kwa sauti yako. Ribo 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 ita ta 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 shereke ke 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 ta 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 te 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 rabasaka te rabasaka te rabasata. Nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Unikubali Baba yangu, ikorobo zarara, ikorobo zanariana, ikarabasatarateade, kerikatarabasandaya, korikotaya basatarariamanda. Ni kweli wazazi wangu walikutenda dhambi, ni kweli nyumba ya baba yangu walifanya yasiyofaa, lakini Baba waliinua sadaka kwenye miungu, walitenda yasiyofaa, lakini leo Baba nimerudi kwako. Nikubali Baba, nikubali Baba, nikubali Baba, nikubali Baba. Unapendezwa na moyo wa toba, unapendezwa na moyo wa rehema. Rehemu leo Baba, rehemu leo Baba. Sema kwa damu ya rehema. I feel the power of God kupitia rehema, kupitia rehema, kupitia rehema. Naiona roho ya rehema imemwagika sana kwenye mioyo ya watu. Ninaiona roho ya rehema imemwagika sana kwenye mioyo ya watu. Kuna watu Mungu muda huu anafanya matengenezo makubwa sana kwao. Kwa wewe tu kuwepo hapa, kuna kitu Mungu anakifanyia matengenezo. Kuna kitu Mungu anakifanyia matengenezo kikubwa sana. Kuna kitu Mungu anakifanyia matengenezo kikubwa sana. Kuna kitu Mungu anakifanyia matengenezo ya pekee sana. Fungua tu kinywa chako. Hata kama una maneno mengi, mwambie katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Hata kama una maneno mengi, mwambie nikubali Baba yangu. Ni kweli walitenda yasiyofaa, tukakataliwa mbali, lakini leo Baba kuna matatizo napitia, kuna mateso napitia, kumbe vina uhalali, lakini damu yako ya rehema initoe kwenye hatia, initoe kwenye hatia, initoe kwenye hatia, initoe kwenye hatia, initoe kwenye hatia. Hebu endelea kufungua moyo wako, endelea kutamka mbele za Bwana. Hata kama una maneno mengi, mwambie katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Hata kama una maneno mengi, katikati ya hatia ya matatizo unayopitia, katikati ya mateso, katikati ya mahangaiko unayopitia, mwambie katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Popote ulipoketi simama, nikuongoze ombi hili muhimu sana. Kwa sababu wale ambao wako mbele, si tulioko nyuma, popote ulikosimama, chukua mkono wako wa kulia weka kwenye moyo wako, wa kushoto nyosha juu zaidi. What I feel, what I feel.
Mamandara, mamandarane, mande kete kete, terararara, mande mande kerakorobosa, ili, i, i, i. Shindara, shindikitia, jetarade, kete, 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 kete. Jandarade katikana, ndokori kara, kori, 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 kori. Ora, ulisema utaachilia roho ya neema na rehema. Baba, wako watu leo kupitia maombi ya rehema wanaenda mpaka kwenye maeneo ya husika. Kuna watu nguvu ya rehema inawapeleka mpaka kwenye maeneo ya husika kwenda kuchukua haki zao, kwa sababu hatia inaondoka, kwa sababu hatia inaondoka. Na watu wa namna hii, kuna hali unaisikia kwenye kifua chako, kuna hali unaisikia kwenye moyo wako, kuna hali unaisikia, kuna hali unaisikia. Anakupeleka, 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 anakupeleka. Samasa Shandara Nekorobosa Nekorobosa. Hey. Hey. Nyosha mkono wako juu. Wewe sema, wewe ndio Mungu wa matengenezo. Wewe ndio Mungu wa matengenezo. Sema, ewe Mungu wa matengenezo, nimeishi kwa kulipa fidia juu ya yaliyokwisha kukorofishwa katika nyumba ya baba yangu na katika nyumba ya mama yangu. Sema, mzunguko wangu huu wa mwisho leo, ninapoi address damu ya rehema, nihamishwe kwenye maisha ya kulipa fidia kwa sababu ya hatia. Sema, Roho wa neema na rehema, kaa kwenye kinywa changu na kwenye moyo wangu. Wa utano, fungua kinywa chako. Ona maisha ambayo umekuwa unahangaika nayo. Ona juu ya vitu ambavyo umekuwa ukishindana navyo. Hebu kwa dakika hizi tano vi address, ili Mungu hakuhamishe leo, akurudishe kwenye maisha yako. Maana damu ilikuja kuturejesha kwenye maisha yetu. Hebu tamka mbele za uso wa Mungu wa haki. Tamka mbele ya uso wa Mungu wa haki. Huku praise and worship wakiimba, Janda rabasakataya, zikarabo zikandaya, Nekorobozaya, tekaradaya, rokosiabara, tekataradea, rokosiada, kirikoshi karabasa, rikolabasikataya. Maisha niliyolipa fidia upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, kupitia madai ya ibada zao walizoziinua za damu, kupitia makubaliano yao walioyafanya yaliyoasili maisha yangu kwenye uchumi, maisha yangu kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye uzao, kwenye kumiliki, kwenye kupiga hatua. Ratakatea, rikosokotaya, terana, terikosa, tarataya. Endelea kuomba mbele za Bwana. Endelea kuomba mbele za Bwana.
Taji, nimekutenda uovu mwingi mimi, samehe Baba, usikumbuke, usikumbuke uovu wangu.
Endelea kuomba mbele za Bwana. Endelea kuomba mbele za Bwana.
Rehema zako nazihitaji, nimekutenda uovu mwingi mimi, samehe Baba, usikumbuke, usikumbuke uovu wangu na baba zangu, rehema zako nazihitaji, nimekutenda.
Yes, Lord. Yes, my Father. Nyosha mkono wako juu. Sema mahali popote damu ilipoandika kwa maandishi juu ya mabaya yaliyoachiliwa leo kupitia maneno ya kinywa changu na moyo wa kumaanisha mbele za Bwana, nikae mbali na hayo madai. Kila fidia niliyolipa kwa maisha yangu kuwa matekani, damu ya rehema inihamishe. Yesu, ulilia kwa sauti iliyokuu, ukakata roho, damu yako ikaenda kuzimu kubeba vitu vilivyo original, vitu vilivyo original. Na mimi leo hii damu ninaamini imerejesha vilivyo halisi, vilivyo halisi. Na mimi natamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila kilicho halisi kwako usiku wa leo kimerejeshwa, kwa sababu imekwisha, kwa sababu imekwisha, kwa sababu imekwisha, kwa sababu imekwisha. Hi hi me kwi kwi kwi. Mabibi na mabwana, moyo wangu namwadhimisha Bwana kwa sababu nimeona leo nguvu za Mungu zikipita na kutengeneza uhusiano wa watu. Na popote ukiwa uhusiano na Mungu, siku zote unapokuwa na uhusiano na Mungu ni unakuwa una ATM card. ATM za dunia hii zina kiwango mwisho, milioni 2, milioni 1.
Lakini ukiwa na mahusiano na Mungu unachukua unlimited. Maana yake kuanzia leo ondoka na ATM yako. Wakijaribu kukuzuia kushoto, ATM inakupitisha kulia. Wakikuzuia kulia ambako Mungu anataka kupita, ukipitisha unavuka. Nasema ondoka na ATM yako ambayo imekuwa assembled kupitia damu ya Yesu. Nasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sema imekwisha. Sema imekwisha. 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 Na mimi nasema haijalishi Petro kakukana mara tatu. Haijalishi jogoo aliwika watu wakakukimbia, Petro akakukana, lakini ilisubiriwa siku hii ya leo ambayo nia ya mwili ni mauti, na mauti ilipotendeka damu ikaenda kuzimu, na damu ilipoenda kuzimu kuna jambo lilitendeka. Na mimi nasema pita na damu ya Yesu. Usiitumie kama blanketi, tumia kurejesha uhai, tumia kurejesha uhai. I speak life. I speak life. Sema Mungu wa haki, ile chemchemi ya roho ya rehema isipunguke kwangu, isipunguke kwangu. Ile nguvu ya toba, ile nguvu ya toba, ile nguvu ya toba isipunguke, isipunguke, isipunguke ndani yangu. Sema e Bwana, ile neema ya toba isiondoke ndani yangu, maana ililazimu damu ya mwanao imwagike ili mimi nisiondoke. Katika Agano la Kale ulidai damu ya kondoo. Agano Jipya ulijidaisha mwenyewe damu, ukamtoa Kristo Yesu. Ile damu ya rehema iendelee kunitakasa. Mungu, sema na moyo wangu, sema na mimi kwa njia ya ndoto, sema na mimi kwa njia ya mazingira, sema na mimi kwa njia ya maandiko wazi wazi. Yale maeneo yanayohitaji nikae kwenye toba, yale maeneo natakiwa kukaa kwenye toba, nikae kwenye toba, nisitoke mpaka utakaponirehemu kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, maeneo niliyopigwa kwa sababu ya kuinua vita badala ya kutafuta uhusiano na wewe, ukazidi kunionesha. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Moyo huo wa ibada usiondoke. Moyo wa toba usiondoke. Katika mambo magumu na mazito unayopitia, inua toba, inua maombi ya rehema, maana katika hilo Mungu hatakuacha. Katika hilo Mungu atawajibika kwa ajili yako. Na mimi natamka kwenye kila eneo ambalo umekwama kwa muda mrefu, beba hili neno ya kwamba damu ya Kristo ilikuja kunena mema kuliko damu ya Habili. Oratakatekatarabasita, ya kwamba utakapojinyenyekesha mbele ya uso wake kwa toba na rehema, yeye hatakusahau, yeye hatakutupa. Pita kwenye maeneo haya kwa ushindi mkubwa. Nende kwa amani ya Bwana. Hebu nyosha mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Mungu nipe kuiona Ijumaa Kuu ya mwaka 2023. Sema Mungu nipe kuiona Ijumaa Kuu Ya mwaka 2023. Ewe mauti, mimi si fungu lako. Kuna watu wamewekewa mstari wasivuke. Wengine hii ndio Ijumaa yao kuu katika safari ya maisha yao. Lakini Mungu amekukirimia. Na mimi nasema hautakufa. Na mimi nasema mauti iondoke. Na mimi nasema mauti iondoke. Ewe mauti kimbia. Ewe mauti saurika. Toka ndani yao. Sema hatua zangu za kuishi ziwe na wewe Mungu Baba. Nikaione Ijumaa ya mwaka ujao. Mimi na nyumba yangu. Mimi na nyumba yangu. Ukatupe kuiona Ijumaa tena ya mwaka ujao. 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 Kwa damu ya Yesu.